Biblia katika Ayubu sura ya 28 mstari wa 28 anasema, kisha Mungu akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Ukitaka kuonekana ni mtu mwenye akili, ukitaka kuonekana ni mtu ambaye watu watakuwa wanakufurahia, watu watakuwa wanakupenda, basi kuepukana na uovu ndio kuwa na akili. Ukitaka kuwa na akili, epukana na uovu. Ukitaka kuwa na ufahamu, epukana na uovu. Lakini kumbe usipotaka kuepukana na uovu, kumbe wewe hata uwe na cheo, uwe na mali, alafu ni mwovu, una akili. Wewe una vitu vingi vya maisha haya, ila hutaki kuepukana na uovu. Wewe ni muuaji, msengenyaji, tabia nyingi zote mbaya, malaya, mwizi, muongo. Yaani wewe huna akili. Mzinzi, huna akili. Mlevi, huna akili. Lakini ukitaka kuonekana una akili, basi mche Bwana. Ukitaka kuonekana una akili, yani hata kama huna hela, huna mali, huna vitu vya maisha haya, ila una akili, basi epukana na uovu. Acha tabia nyingi mbaya, epukana na makundi mabaya, usiwe na unaongea ovyo ovyo. Wewe utaonekana ni mtu mwenye akili, watu watakupenda, watu watakuheshimu kwa sababu ya namna zako unazoishi, namna yako unayoongea, namna yako ambayo unachukulia mambo, haupatikani kwenye mambo ya ovyo ovyo. Wewe Mungu anasema kwamba ukitaka kuwa na ufahamu basi epukana na uovu. Ukitaka kuwa na hekima basi mche Bwana.